Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na uzima leo kukutana hapa. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba namwakilisha mama yetu mpenzi Mama Salma Kikwete, wake wa Gharib Bilali, Bi Zakia na Bi Aisha, mke wa mkurugenzi wa taasisi ya Rehema Foundation na mke wa meya wetu wa jiji la Dar es Salaam, wabunge mliohudhuria na madiwani na kina mama wote na majaji wetu waliojaji, inshallah itakuwa kheri. Haya na waandishi wetu wa habari, mimi sina mengi ya kusema, washasema sana watu na muda umeenda sana, ila mimi nataka kutoa nasaha kidogo tu kwa kina mama. Tusome, tuingie madarasani, tuijue dini yetu kweli, na watoto wetu tuwahamasishe wakaisome Qur'ani. Watoto wetu wa leo wakifika darasa la 7 wanajiona basi wamemaliza, wanaendelea na shule. Hatukatazi shule, lakini Qur'ani itampa mwongozo na Qur'ani itamfanya afaulu. Kwa hivyo jamani, tuingie tusome, kina mama wote tuhudhuria hapa na tuhamasishane tuijue dini yetu kikamilifu. Na nataka nitoe neno moja, sisi sote tuliokuwa mundani na kila tunaposwali kufanya ibada yetu tuiombee nchi yetu amani, utulivu. Tumuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jamani, ana mzigo mzito yeye na kabineti yake yote, makamu wa rais, waziri mkuu, tukitaja time itaenda, wote wanaofanya nao kazi. Na tunasema mama, tutaandaa siku maalum tukufanyieni dua nzito kabisa, manake kuondoa hasara, kuondoa fitna, kuondoa matatizo, tupate amani na utulivu nchi yetu. Tunakuombea kila la kheri mama. Mungu akupe moyo wa kuyabeba mazito. Mungu akupe fahamu ya kufahamu kila zuri na baya, na Mwenyezi Mungu akujalie akupe daraja juu zaidi duniani na kesho akhera, wewe na kabineti yako yote. Maka nasema kama nataka nilie jinsi mama yetu anavyotupenda na anaipenda nchi yake, anatufanyia mengi sana jamani. Lazima tumuombe dua yeye na watu wake wote wanaotuwakilisha nchi hii. Bila hivyo nasema dunia nzima haijatulia, Tanzania peke yetu tuna amani. Au nasema uongo? Takbiri. Tunafanyisha amani kwa shauri ya nini? Qur'ani, dua zetu, mambo yetu tunafanya, tusiwe na khiana, tusiwe na mambo mabaya. Mwenyezi Mungu atanyosha mambo yetu yende vizuri, na viongozi wetu Mwenyezi Mungu ajalie wafunguke, watizame waliokuwa mabaya wakemee, na mazuri waendeleze. Sina mengi ya kusema ila hadha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.